Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la sita, kipindi cha kawaida cha mwaka C wa Kanisa. Ikiwa leo Mama Kanisa anafanya sikukuu ya ukulu wa Mtakatifu Petro Mtume. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ya 5 aya ya kwanza mpaka aya ya 4. Na somo la Injili linatoka Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 13 mpaka aya ya 19. Karibuni tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alienda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalofunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Neno la Bwana.
Sifa kwako, e Kristo.
Wapendwa familia ya Mungu, karibuni tuongozwe na ujumbe unaosema mamlaka ya kutumikia. Leo tunasherehekea sherehe ya kipekee kidogo, kiti cha ukuu cha Mtakatifu Petro Mtume. Hii sherehe sio kwa ajili ya kumheshimu mtu binafsi kama ilivyo kawaida, sio tukio kama yalivyo matukio mengine, bali ni kiti cha ukuu. Si kwamba tunasherehekea sherehe ya kiti kilichotengenezwa, bali ni kiti kama ilivyo mwenyekiti, yani nafasi, mamlaka au ofisi. Sikukuu ya ukulu au kiti cha Mtakatifu Petro imekuwa ikisherekewa Roma tangu karne ya 4 ili kutukumbusha tukio la Kristo kumchagua Mgalilaya mvuvi kuwa mchungaji wa kundi lake. Kiti ni ishara ya ukuu wa mtu, na hii sikukuu inaposherekewa duniani kote inaonyesha utumishi kwenye ukuu na uongozi katika upendo na umoja kwa Petro na waandamizi wake kwa karne zote. Leo tunasherekea kuwekwa kwa nafasi ya mamlaka ya kanisa. Yesu Kristo ni kichwa cha kanisa. Ofisi hii haiondoi mamlaka yake kama kuhani mkuu na mfalme. Mungu amependa kutuchagua wanadamu katika nafasi ya heshima ili atushirikishe neema yake. Petro alimuungama Kristo na kumkiri tena baada ya mateso na ufufuko wake. Sisi nasi tunapaswa kumkiri Kristo na kuishi daima. Tukianguka katika dhambi daima tujue kimbilio letu ni Kristo, pasipo kukata tamaa wala kukimbilia misaada ambayo kimsingi haina tija katika maisha ya Kikristo. Petro alimuungama Yesu kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye juu. Baada ya ungamo hili, Yesu anamuita kwa jina la Kefa, lenye maana kwa Kigiriki ya Petro. Yesu anampa Petro nafasi ya pekee kabisa kati ya mitume. Alikuwa ni mmoja wapo kati ya wale watatu waliokuwa na bahati ya kuona matukio ya pekee ya Yesu, kama vile kugeuka sura kwa Yesu na mateso ya Yesu akiwa bustanini Getsemane. Alikuwa ni mtume pekee aliyotokewa na Yesu Siku ya kwanza tu ya ufufuko wake. Petro pia aliongea kwa niaba ya mitume wengine. Alikuwa wa kwanza kutoa jibu. Mara nyingi hakuona shida kuongea, ndiyo maana Yesu alimuonya wakati mwingine. Kanisa kwa miaka ya 2000 ya kihistoria kumekuwa na matukio ya neema na furaha. Kumekuwapo changamoto za migogoro, kipindi cha giza na mwanga. Lakini ukweli ambao haupingiki ni kwamba kanisa limemudu na kuonyesha kwamba Baba Mtakatifu, yani wakili wa Petro, alipata mamlaka yake kutoka kwa Kristo na kwamba Roho wa Kristo yupo katika kanisa hata leo na analiongoza. Sisi wa Kristo katika kumuungama Kristo tunaalikwa kupokea mafundisho yatolewayo na kanisa, yaani Baba Mtakatifu pamoja na waandamizi wake katika kutetea imani na kulinda maadili, kwa sababu Kristo mwenyewe alimpatia Petro mamlaka hayo ya kuongoza na kufundisha watu wake. Hayo ndiyo pia mamlaka aliyopewa Baba Mtakatifu, wakili wa Petro. Sikukuu hii itukumbushe kumshukuru Mungu kwa zawadi ya Baba Mtakatifu. Pia tumuombee ili Mungu amuongoze aendelee kutumia mamlaka yaliyotoka kwake mwenyewe katika kuwahudumia watu wote. Na tumuombee Baba Mtakatifu Francisco na maaskofu waliopewa mamlaka ya kufundisha ujumbe wa habari njema ili watu wake waweze kuupata wokovu kupitia mafundisho yao. Tuwaombee kwa Mungu ili awalinde na kuwapatia nguvu daima. Waendelee kutuongoza kama wachungaji wake katika kuelekea kwenye ufalme wake. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Jailos Mgaya wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!